Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku amewarai wanasiasa katika kaunti hiyo kusahau tofauti zao na kushirikiana ili wafanye kazi pamoja. Aidha, Gavana Lenku aliwataka wanasiasa hao kuzingatia kazi waliochaguliwa kufanya badala ya kujihusisha na siasa zisizo na faida. Alidokeza kwamba watafanya mpango wa kurudisha shamba iliyonyakuliwa na wakoloni. Aliyazungumza haya katika sherehe za shukurani za mwakilishi wadi wa Mapatapo Kaskazini Abraham Osoi.
Kake ore amu menya Enkai orgali ana.
Mimi nilichaguliwa kama MCA wa Kajiado wa Matapato North, na nashukuru Mungu sana. Sasa leo tumekutana hapa kushukuru Mungu kwa sababu ya haya ambayo Mungu ametenda, na pia tukaongea na watu wetu, maana lengo letu zaidi, ile kitu ambayo ilikuwa inatusumbua ni sisi kusaidia watu wetu, mambo ya afya. Nashukuru Mungu leo tulikuwa na gavana, ni makubaliano kwamba tutaanza na hospitali ya Ng'atatai kufanya level 4 ili watu wetu wapate kupata afya, na pia tukakubaliana kwamba tutatengeneza sokoni yetu ya Bisil ili wamama wapate mahali mzuri ya kuuzia, na pia kaunti kwa jumla ipate revenue.
Jamani wanasiasa, tumeipatia siasa kipaumbele sana. Hiyo kuiweka siasa mbele inaumiza maendeleo. Sasa mambo ya vyama, kila mtu amejulikana amechaguliwa chama gani. Hizo vyama zetu tunaziheshimu, lakini wakati tuko ni wakati wa kufanya kazi kwa mwananchi. Naomba tuweke siasa chini, kwa sababu tukiweka siasa juu italete uhasama, italete chuki na itasababisha maendeleo kwenda polepole. Kwa sababu tunataka kufanya maendeleo, naomba timu yangu, nikiomba pia wa mrengo ile ingine, siasa sasa tuweke kando, tufanyie wananchi kazi.
Idara ya kusimamia mikoko.